Wakenya, Oburu Odinga has just done it again. Oburu Odinga amefanya ile kitu tena. In case hauku watch ile meeting ya broad based government yenye iliitwa na Kasongo Naivasha, eh? I'm here to give you hot tea. I'm here to serve you with hot tea.
Yes, Your Excellency, my eyes are failing me, so I will leave this speech. I will deposit it here with you people. Hello.
Oburu amesema that, acha nisicheke, that even if Ruto was a devil,
Mama ya game over. Mwenye uwanja wake kaingia.
he was a better devil than the other devils.
There was no anybody who was better than Ruto. Even if we still thought he was a devil,
Jesus.
he was a better devil than the other devils.
My Lord, I wonder.
Kasongo yeye.
Nani napelekanga Oburu kwa stage? Kwani mnapeleka Oburu kwa stage?
Haya. Haya.
Hmm? Huyu mzee tunasemanga ya kwamba huyu mzee akili yake yote na mind yake yote na mafikirio zake zote haiko kwa hiyo two term. Huyu mzee anafikiria vitu za one term. Hamsikii Oburu Odinga huwa anapewa leta, anaandikiwa leta, anaambiwa ende usome hii. Sasa leo aliandikiwa, lakini Oburu Odinga akaona ya kwamba kitu yenye ameandikiwa afai kusomea Wakenya ni mbaya, akajifanya ni kana kwamba macho zake zimekataa kuona. Ameanza tu kusoma tu vizuri, lakini venye amefika katikati akajifanya ti macho zake sijui. Hebu angalia hiyo video.
Yes, Your Excellency, my eyes are failing me.
Huyu mzee siku moja atapewa tu hotuba tu vizuri, lakini atashangaza watu, atashangaza watu. Hmm? Mutasikia tu William Samoei Ruto, wewe ni one term.
Uninyunyuzie maji.
Kwani mnapeleka Oburu kwa stage? So one thing is constant in that statement. Devil bado ni devil. Acheni Oburu arrest jamani. He needs rest. He's tired. Wachani arrest.
Through demonstration, government must be changed through the looking at the options then, there was no anybody who was better than Ruto.
Sio sisi tumemuita, ni Oburu amemuita devil.
Even if we still thought he was a devil, he was a better devil than the other devils.
Oh yeah. Kasongo mbona wewe.
So guys, Oburu ameisha. Oburu ameisha na siku yenye Oburu atalala, tutalaumu hawa wakina wa Gladys Wanga. Yaani mzee alikuwa amefika mahali tu penye mzee saa hii anafaa akae chini ya relax. Nyinyi mnapatia mzee stress. Sasa nimeona leo anasoma speech, jamaa hata akashindwa kusoma speech. Akasema macho zake zimekataa. Yaani paka macho zimeshaenda kitambo. Ye macho ilitangulia. Alafu nyinyi mna stress mzee.
There's no party in this country which is formed to be in the opposition. All political parties are formed to be in what? Power. And therefore, our party, ODM, is fighting and is not going to move out. I don't understand the logic of my governor in Siaya, who says he is in a broad-based government, he is in government, and he is going out of government so that he comes back to government. I don't.
Nasikia hiyo parliamentarian group meeting, PG meeting ya broad based, sorry, Blood-based government.
Mama yangu, game over.
Agenda tu ni Sifuna. Oh, Sifuna anaweza toka from nowhere.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Oh, how are we gonna tame this Sifuna? Oh, nyinyi watu wa ODM mlisema mko na chama na wananchi, lakini mumebaki na Shell. Wananchi wako na Sifuna, eh. Tunapatiwa live updates from Naivasha. Na nasikia watu huko wabunge wana promise huko, wanaambiwa hata msipopata viti mfanye tu kenye mtafanya, Ruto arudi, tutawareward.
Mama yangu, game over.
Mtarewardiwa na nini? Mtarewardiwa na nini? Na nani amewaambia Kasongo anarudi power?
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Ama mnadhani hatuna 411? Mimi napewa 411 na watu wako huko ndani. Wanaambia huko venye kumepaniki. People wamepaniki. Hii kitu ya Sifuna ili get everyone off guard. Hawajui wafanye mathematics gani, hawajui strategies zenye watadeploy. So imebaki sasa Kasongo anawaambia tu, you guys just go. Make sure I win, don't worry. I will accommodate. Where? Win where? Accommodate who? Nyinyi wabunge, mnakumbuka nani waliwapatia viti? Ni wananchi. Mnaona mnaweza cheza wananchi? Mtajua mjui. Mtajua mjui. One time Ruto must go, sisi ndio Sifuna.
I don't understand the logic of my governor in Siaya, who says he is in a broad-based government, he is in government, and he is going out of government so that he comes back to government. I don't understand. Thank you very much, Your Excellency. Thank you.
Next year kama tutafika masaa kama hii, tutakuwa tayari tunajua our new president. Halo, huyu mnatulazimishia huyu, hatumtaki. Yake ni moja, aende home alafu tumpeleke Kamiti. Ama naharibu? Mmesema hata nikujia, nimeanza kuharibu.
Waingo, Waingo Waluhya, mkatoka vile mlitoka jana na leo siku ya kupiga kura, mtoke na hiyo namba. Nyasaye mlala mlavukala, mnabeba urais, mnabeba hiyo crowd mpaka unaambiwa watu wamepanic. K24 kwanza wameambiwa hebu zimeni, don't cover it, lakini wapi, Facebook ziko bana, eh? Gava sahii kila mtu huko anatafuta diastop. No ma, we hii ni wewe ya Gwambo, na mimi niliwaambia kitu kitambo, Baba is in this boy, mkakataa, mkakataa. Ona hiyo ni wave. Do you know pia Kalonzo leo amekuwa na rally, hata ijulikani ilikuwa wapi. Ni ya Sifuna, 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 kila mahali from coast mpaka sijui boda ya.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha.
Hizi game mnacheza watu wa United Opposition, wacheni kabisa. Ati Stephen Kalonzo Musyoka deputy wake atakuwa ni Matiang'i, Fred Matiang'i. Ah, watu wako na kura gani? Mwisho uliona Matiang'i akifanya rally gani na ama Kalonzo Musyoka? Yaani watu wang'ang'ane alafu wao wakule. Vile wamezoea. Hiyo tabia ya Kalonzo tumeizoea sana. Atoagi pesa, yeye anataka aletewe. My friend, Edwin Sifuna kama hayuko kwa presidential candidate, anaenda ku deputize William Samoei Ruto.
I don't understand. Thank you very much, Your Excellency. Thank you.
From the look of things, penye Standard imeweka, we ni one term. Hey, one term. No escape route. This time round, hey, amezingirwa.
No, kwa huu mtu mwenye anasema ati watajaza kura, wacha niwaambie, mimi nimefanya kazi ya IEBC kama mkiniona hapa. Na wacha ni kama kuna kitu moja yenye ni ngumu hii Kenya, ni kuiba uchaguzi Kenya. Juu unajua kila polling station, each and every PO, kwa polling station yake, ile stream yenye mtu anapanga, that is your polling station, inakuwa na maximum of 700. So mtu akitoka hapa nje anatudanganya ati wataongeza kura, utaongeza kura ifike wapi? Haiwezi pita 700 maximum. Unaona? Na hiyo kura inapigagwa na ya president inatangazagwa ya kwanza kabisa. So polling station results are final. Ukishindwa polling station hakuna mahali wazaibiwa kura. So ile kitu strategy wamekuja nayo, wanadhani watatuambia ati wataiba kura ndio tusiamke kupiga kura. My friend, tunaamka kwenda kupiga kura. Na before hata mjue nani ameshinda, sisi ndio tutawatangazia. Sisi sio watu wajinga tuwakuzie uoga. Tena hata kama ni wizi, wacha tuwafanyishe kazi ikuwe ngumu. Mnadhani ati mnasema mliiba ndio tukue demoralized tulale?
Tusiamue kupiga kura. Hiyo kazi hatufanyi mapema saa 9 ya usiku. Masaa ya kufukuza Kasongo ni saa 9. Saa 9.
Kama uko kwa opposition, usishinde ukijisumbua. Your candidate ni Kalonzo Musyoka. So be ready kupigia Kalonzo kura. Usijisumbue kwamba mimi ndio Sifuna, usijisumbue mimi nafuata Matiang'i, usijisumbue mimi ni mtu wa Gachagua, sijui mimi ni mtu wa nani wa Eugene. Be ready. Candidate atakuwa ni Kalonzo Musyoka. Sisi already tunajua candidate wetu ni Ruto. So hata wewe piga siasa zako, ruka kabisa, enda kwa hizo mikutano, piga kelele kwa mtandao, lakini be ready for Kalonzo ticket.
Hiyo tumesema na tutampigia kura huko huko kwa Ruto, akuwe deputy, akuje mwaka ingine. Hii ujinga mnaanza huku United Opposition, tunawajua mmeshakula pesa kuweka weak opposition leader ama opposition candidate wenye Ruto atashinda asubuhi. Hiyo ni game tunajua mnajaribu kufanya, lakini sisi tunajua strong opponent wa Ruto ni Edwin Watenya Sifuna.
Be ready, hakuna magic itafanyika, nothing like that. Na mtazungushwa, mtafanya nini? Eventually ni Kalonzo atakuwa kwa ballot. So jisumbueni, piga siasa, lakini be ready for Kalonzo ticket. Hata sisi tunajua tuna handle Kalonzo. Hizi zingine ni PR, tuna mchezo yenye hata haiendi mahali.
Story mnajaribu kupanga ati ya Matiang'i na nani na Kalonzo. Hiyo ni game na tushaijua mapema asubuhi. Hiyo game yenyewe tunaijua. You want to put a weak candidate so Ruto amalize. Strong candidate ni Edwin Sifuna. Kama atakuwa kwa ballot box atakuwa deputy wa Ruto.
Hiyo talanta mmalize haraka hapo ndo tutaenda kuapishia nani? Sifuna. Na hata saizi imesemekana tena kwa mtandao hapa. Hata hiyo kiwanja haitatosha wale watu watakuwa wameenda kuapisha Sifuna. Hata ijulikani Sifuna ataapishiwa wapi? Sababu hakuna kiwanja itabeba hao watu wote Nairobi. Hakuna. Hakuna.
Talanta na waongeze na
hata ndio unaona Sifuna hawezi leta mkutano Nairobi. Juu anajaribu kufikiria mahali atapeleka mkutano haoni. Uhuru Park waliharibu na vitu wamejenga jenga nani vitu iliisha.
Haiwezi toshea watu wa Sifuna.
Itatoshea watu wa Sifuna saa ngapi? Saa ngapi?
Hello. My eyes are failing me. So I will.
Huyu mzee sio mjinga. Oburu Odinga sio mjinga. Oburu Odinga alijua tu vizuri. Aliona vizuri vitu zenye ameandikiwa. Msifikirie yeye ni mjinga. Huyu mzee ako very intelligent. Aliona tu akasoma akaona hii kitu yenye nimeandikiwa hii sio mzuri. Tafadhali wenye huwa wanaandikia Oburu Odinga hotuba, tafadhali mkiandikia huyu mzee kitu yenye hataki, mnaona ata prove to wrong hivi. Ata prove to wrong.
Yes, let me, Your Excellency, my eyes are failing me.
Damu ya huyu mzee na akili yake yote. Huyu mzee amelelewa na ameishi na brother yake wakiwa kwa opposition. Huyu mzee hajai kuwa kwa government. Sasa yeye damu yake yote iko one term. Lakini nyinyi mnamlazimisha akuwe two term. Siku moja mtamjua atawaangusha venye inafaa.
I will leave this speech.
Watu wanasema umepotea sana na bag ni ya nini?
Alele mtoto.
Alele mtoto.
Alele mtoto na upige kura hapa ndani.
Hapa ndani ya bag kura iko, si ndio?
Ndio tupate.
Thank you, my friend.
Alituacha kwa ghafla, lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla.